Bwana Richard, habari za asubuhi.
Salama, habari za Kwema kabisa.
Njema, kwema? Naam, naona uko ofisini kwako.
Niko ofisini.
Ndio.
Niko ofisini, naona ofisi yenyewe imeshafeli sasa hivi.
Imeshafeli?
Ah, imeshafeli.
Kitu gani ambacho kinafanya useme ofisi imeshafeli?
Kwa sababu nilitarajia niuze hii zabibu, lakini naona imekosa soko.
Imekosa soko?
Ndio.
Zabibu ni sehemu ya mali kama dhahabu, inakosaje soko zabibu?
Na kweli tunaliita hili zao la zabibu ni nini ya Dodoma, Dhahabu ya Dodoma.
Dhahabu ya Dodoma. Ndio.
Lakini sasa hivi imeshakuwa ni tatizo. Tumekosa soko.
Yaani dhahabu imegeuka kuwa adhabu.
Kwa kabisa imekuwa adhabu.
Amina.
Karibu sana.
Asante. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi Habel Chidawali pamoja na mwenzangu Mesfin Mnuo tumefunga safari ya takriban kilomita 50 kutoka Dodoma mjini kwa ajili ya kuja kusikiliza kilio cha wakulima wa zabibu. Kama tunavyojua, zabibu ndiyo dhahabu ya Dodoma. Lakini mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia mwenyewe hapa, sasa hii dhahabu ya Dodoma imegeuka kidogo kuwa ni majanga kwa sababu imekosa soko. Wakulima wanalia, hawana fedha ya kuendeleza mashamba yao, lakini zabibu kwa sehemu kubwa imeozea mashambani baada ya kukosa soko. Na karibu tuzungumze na mmoja wa wakulima ambaye tumemkuta akiwa shambani kwake kwa ajili ya kuendelea kulinda shamba ambalo mwisho wa siku halijamletea chochote katika msimu huu ambao alitegemea kuvuna na kupata fedha nyingi.
Kwa jina naitwa Richard Maroda, mkulima wa zabibu. Zabibu ni kilimo kweli ambacho kinatumia gharama kubwa sana. Shida kubwa sasa hivi limeshakuwa ni soko. Soko ndio tatizo kubwa sana. Tunalima zabibu halafu inafika wakati unakuwa huelewi uipeleke wapi. Sasa tunachoomba tutafutiwe soko.
Inaonekana kwamba zabibu hii bado iko shambani. Kuna matumaini yoyote ya kuuza kwa bei ambayo ulikuwa umetarajia au hii sasa inakwenda wapi?
Hapa tayari nimeshapoteza hata matumaini ya kuuza kwa sababu sasa hivi kuna viwanda vinavyochukua zabibu. Hii tayari imeshaharibika, imesinyaa, haina mchuzi kabisa. Hapa ni tayari nishakula hasara. Sioni sehemu ya kuipeleka. Hapa nasubiri ufike wakati tu nikate, basi hii ni ya kutupa.
Na unadhani nini sasa serikali inaweza kusaidia? Kwa sababu tumeona serikali imekuwa ikitengeneza masoko kwa ajili ya korosho, kahawa na nini. Kwani ninyi watu wa zabibu hamna soko lolote ambalo mmeelekezwa na serikali kwenda kupeleka?
Mpaka sasa nadhani soko la zabibu halipo. Ni tunapata wachuuzi tu wadogo wadogo wa maboksi. Wanakuja, jambo walikuja kidogo, walichukua chukua kidogo ambao zilikuwa hazijasinyaa. Wakati wanakuja za kwetu zilishakuwa zimeshasinyaa. Kwa hiyo serikali cha msingi labda itutafutie tu soko.
Mbali na serikali kuja kuwatafutia soko, ninyi wenyewe labda wakulima hamna umoja wenu wa kushirikiana ili muweze kupata soko?
Kuna chama cha zabibu lakini bado wanahangaika kutafuta soko. Bado hatuna soko.
Kama ungeuza hizi zabibu zako labda kwa wastani tu ulitaraji labda kupata kiasi gani ambacho unahisi umepoteza?
Kwa wastani, yani makadirio tu madogo, kupata hata milioni 5-6 ilikuwepo.
Ambayo sasa hakuna matumaini tena.
Hakuna matumaini tena, hata kupata laki sasa hivi haipo. Shapoteza kabisa hapa nilipo. Halafu tunatumia gharama kubwa sana, ni inahitaji dawa nyingi sana. Pamoja umelima kwa gharama kubwa, hapa penyewe nikishakata nahitaji dawa. Na tunatumia dawa za gharama kubwa sana. Kwanza mfano mwaka huu tumekosa ufumbuzi wa dawa. Kuna dawa, kuna gonjwa fulani limekuja limetusumbua sana na lilikuwa halina dawa. Tumehangaika, mara unaonyeshwa tumia dawa hii, unanunua, unapiga, bado unanunua hii unapiga, yani tumebadilisha dawa sana. Matarajio labda tupate angalau na sisi kiasi kidogo, lakini tumekosa kabisa.
Kuna baadhi ya mazao yasipouzwa, kwa mfano korosho ikikosa masoko na vitu vingine, serikali huwa inaweza kuwasaidia angalau kutoa ruzuku au kutuma serikali yenyewe kwenda kununua. Kwenye zao la zabibu hali ikoje? Hamjawahi kubahatika kukutana na kitu cha namna hiyo?
Kwa kweli kwenye zao la zabibu bado hicho kitu hakipo kabisa. Sijawahi kukutana na hicho kitu kwa sababu hii zabibu toka imesinyaa hapa sielewi niipeleke wapi, na muda wa kukata tayari umeshafika, na muda wote natakiwa nikate. Sasa unavokata hapa unaipeleka wapi? Viwanda vinahitaji ile zabibu ambayo bado haijasinyaa. Sasa hii tayari imeshasinyaa na hakuna mtu wa kuichukua tena hii. Kwa hiyo hapa ni hasara, tunahesabu nimeshakula hasara, na natakiwa nijipange kivingine tena, nikishakata nianze kutafuta hela nyingine ya kutafuta dawa.
Hivi zabibu mpaka kutoka kuipanda mpaka kuanza kuzaa inachukua muda gani?
Kuipanda mpaka kuja kuzaa ni miaka 2 mpaka 3 ndio unaweza angalau ukawa unapata matunda kiasi.
Na zao lenyewe linadumu kwa miaka mingapi? Kwa mfano kila wakati unakata tu inazaa inazaa, inachukua miaka mingapi?
Ni miaka mingi zaidi, hata miaka 20 30 inaweza ikafika. Ni zao la muda mrefu, ila ambalo ni zao linalohitaji dawa nyingi sana. Ukishakata kunakuwa na magonjwa aina nyingi sana, na ambayo yani wagonjwa yani yakishakuwa na magonjwa nadhani hata wataalamu bado tunao wachache. Kukishakuwa na magonjwa unaweza ukakata kamkungu ukakipeleka kwenye maduka ya dawa za kilimo, ukimuonyesha anasema jaribu, jaribu dawa hii, sio dawa hii itatibu, jaribu dawa hii. Hata kwenye utaalamu bado tuna changamoto kupata wataalamu wa zabibu.
Yani wito ambao ni ombi lenu kwa serikali.
Ombi letu kwa serikali itufikirie kama wenzetu wa korosho, wa pamba wanavyokuwa na bodi ya pamba, bodi ya korosho, na sisi angalau tupate. Ukishakuwa unalima, unavuna, unajua sasa hivi zabibu zimeiva, napeleka sehemu fulani. Tuwe tuna uhakika wa kiwanda, tunapeleka kiwandani. Ndicho ninachokiomba serikali tusaidie hilo.
Mimi naitwa Barton Mwidoe, ni mkulima wa zao la zabibu mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunaona kwamba hatujatendewa haki wakulima mwaka huu, na hasa tunaitegemea serikali yetu inasema kwamba wakulima wa zabibu tutawapatia soko, na tuliona kwamba soko linakuja, lakini likopita tujui. Kwa hiyo imekuwa ni shida kwetu wakulima wa zabibu.
Lakini kuna kampuni ambayo ilisema kwamba inakuja kununua zabibu. Vipi hiyo kampuni haikufika huko?
Kampuni gani?
Kuna kampuni ambayo ilitangazwa na serikali.
Mimi nakumbuka walisema kuna kampuni ya Jambo. Jambo niliwaona gari zao zilikuja kununua zabibu, lakini tuliona gari mara nyingi zimepaki tu. Na tukiuliza kwamba tulipewa tani 400 kijijini kwetu pale, hata hizo tani 200 hazikuonekana zikonunuliwa. Tuliona gari mara nyingi zinaondoka tupu. Sasa sijui kwamba waliagizwa waje wanunue zabibu kiasi gani, kwa sababu hatukuona hata watu walionunuliwa zabibu, na ndio maana ukiona zabibu imekauka hivi. Sasa kama ungekuja Jambo, zabibu ingekuwa imeshanunuliwa na imeenda kiwandani. Kwa hiyo nafikiri hatukuwaona.
Maisha ya wakulima wa zabibu kwa sasa yakoje na matumaini yao ni nini?
Maisha ya wakulima wa zabibu wameshakata tamaa, na hasa mkulima wa zabibu anategemea asomeshe watoto, aitunze familia na aweze kupanua hata shamba au kuliboreshea msimu ujao. Imekuwa ni shida kwa sababu gharama zinatoka humo kwenye mauzo ya zabibu. Kwa hiyo watu wanatathmini kwamba zabibu ya msimu ujao tunaweza tukainasua vipi, kwa sababu zabibu ni gharama, madawa, vibarua na nini ni shida.
Nini wito wako kwa serikali?
Mimi natoa wito kwa serikali ijaribu kutuangalia kwa jicho la karibu sana wakulima wa zabibu, kwa sababu Dodoma imeshaamua kwamba kuwe na mazao mkakati. Moja ni zao la zabibu na pili zao la alizeti ambalo litawakomboa wakulima. Sasa zao hili kama lijawekewa mikakati na serikali na kutafutia soko la uhakika, wakulima wataumia kimaisha, kiuchumi hatuwezi kusonga mbele. Hatuwezi kujenga nyumba, hatuwezi kusomesha watoto, hatuwezi kufanya jambo lolote kwa sababu sisi tumejikita kwenye zabibu. Na hata ukiona hakuna shamba ambalo tunalima mazao mengine ni zaidi ya zabibu. Sasa kama serikali haijatuwekea uzito kwenye zao hili, itakuwa imetuweka sijui wakati gani, tutakuwa wakati mgumu. Na sisi tumeamua kuwa wakulima wa kilimo cha zabibu, tuone kwamba ifanane na mazao mengine. Tunaona kuna korosho ina bodi, pamba ina bodi, tumbaku ina bodi. Sasa kwa nini zao letu, na hasa Dodoma imekuwa ni makao makuu, na tayari tunakunywa mvinyo za kutoka South Africa, sijui za kutoka wapi. Kwa nini tusitumie mvinyo ya Dodoma ambayo tukivunie cha kwetu? Tunaona kwamba serikali iweke nguvu kwenye zao la zabibu liwanasue wakulima mkoa wa Dodoma. Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.